Hello, karibu kwenye kipindi cha leo, na siku ya leo tutakuwa tunasoma story ambayo itatusaidia sisi kuimprove vocabulary yetu. Na story ni fupi tu, kwa hiyo ningeomba ubaki na mimi usikilize hadi mwisho. Okay, story inaenda kwa jina la A Blind Man's Love, upendo wa mwanaume kipofu. Tukisema blind maana yake kipofu, kwa hiyo hiki ndio kichwa chetu cha habari. Kwa hiyo karibu tuanze. A man married a beautiful girl. Mwanaume mmoja alioa mwanamke mrembo sana. He loved her very much. Alimpenda sana. One day she developed a skin disease. Siku moja yule mwanamke akapatwa na ugonjwa wa ngozi. Slowly she started to lose her beauty. Mdogo mdogo akaanza kupoteza urembo wake. It so happened that one day her husband went on a tour. Ikatokea kwamba siku moja mume wake akaenda kwa ajili ya ziara. While returning, he met with an accident and lost his eyesight. Wakati anarudi alikutana na ajali ambayo ikamsababishia apoteze uwezo wake wa kuona. However, lakini their married life continued as usual. Maisha yao ya ndoa yaliendelea kama kawaida. But as days passed, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, she lost her beauty gradually. Aliendelea kupoteza urembo wake kila siku. The blind husband did not know this. Yule mume wake kipofu hakujua hili. And there was not any difference in their married life. Na hakukuwa na tofauti yoyote katika maisha yao ya ndoa. He continued to love her and she also loved him very much. Aliendelea kumpenda mke wake naye alimpenda yeye pia. One day she died. Siku moja akafariki yule mwanamke. Her death brought him great sorrow. Kifo chake kilimletea huzuni kubwa. He finished all her last rites and wanted to leave that town. Alimaliza mila zake zote kwa yule mwanamke na akataka kuondoka kwenye mji. Alimaliza mila zake zote na akataka kuhama mji. A man from behind called and said, mwanaume mmoja kutoka nyuma alimuita na akasema, "Now, how will you be able to walk all alone? Utawezaje sasa hivi kutembea peke yako? All these days your wife used to help you. Siku zote hizi mke wako ndio alikuwa akikusaidia." He replied, akajibu, "I was acting, mimi nilikuwa naigiza, because if she knew I could see her skin condition due to a disease, kama mke wangu angejua kwamba naweza nikaona hali yake ya ngozi kutokana na ugonjwa, it would have pained her more than her disease, ingemuuma sana zaidi hata ya ule ugonjwa aliyokuwa nao. I didn't love her for her beauty alone, sikumpenda kwa urembo wake peke yake, but I fell in love with her caring and loving nature, lakini nilimpenda yeye kwa asili yake ya kujali na asili yake ya upendo. So I pretended to be blind. Kwa hiyo nikajifanya niwe kipofu. I only wanted to keep her happy. Nilitaka tu kumweka awe na furaha. Na tuangalie maneno ya msingi ambayo tumeweza kujifunza na story. Neno la kwanza ni blind. Blind maana yake nini? Blind maana yake kipofu. Kuna maneno mengine kama deaf ambaye maana yake ni kiziwi na dumb ni mtu ambaye asiyeweza kuongea. Okay? Maneno mengine ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na hii story ni maneno kama disease ambayo maana yake ni ugonjwa, gradually maana yake ni mdogo mdogo, eyesight maana yake uwezo wa kuona.